Jana niliwaambia kwamba tunaanza na kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Tulianza kusoma mstari wa 18 nadhani pale. Tuliona aina ya tabia za mwili. Niwie radhi sitaweza kurudi. Leo nataka niendelee moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza kuisoma pointi yangu ya pili, ninaomba nikukaribishe sana mtu wa Mpwapwa kwenye kongamano letu la mwaka kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kumshukuru Mungu kuadhimisha miaka 10 ya huduma ya uwezo wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tushiriki pamoja. Mpwapwa mmekuwa ni watu wetu wa muhimu sana. Tutafurahi tukiona ya kwamba tumejumuika pamoja. Point namba 2, kiburi. Jana nilikuwa kiburi, leo point namba 2, wivu. Wivu. Fungua na mimi Yakobo sura ya 3 mstari wa 16. Yakobo sura ya 3 mstari wa 16. Yakobo 3:16. Kama kuna mtu amepata anisomea haraka haraka. Yakobo 3:16.
Amina, nitasoma kupitia jina la Yesu.
Yes.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya.
Naomba urudie tena.
Yakobo 3 mstari wa 16.
6.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ya pili nimesema ni nini? Wivu. Wivu ni nini? Andika. Wivu ni hali au tabia ya mtu kusononeka au kukasirika pale anapomuona mwenzake amefanya jambo la maendeleo. Ni hali au tabia ya mtu kusononeka au kukasirika pale anapomuona mwenzake amefanya jambo la maendeleo au amepandishwa cheo au amefanikiwa sana. Ukishaona una hicho kitu ndani yako, ujue ya kwamba una wivu. Ni mtu ambaye akimwona mwenzie amenunua nguo mpya, moyo wake unalipuka. Ukishajiona uko na hali kama hiyo, ujue una roho ya wivu. Ukiona mwenzako amenunua bodaboda, huku kuna kata, ujue ndani yako una hiyo tabia ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tabia ya wivu huwa inasemekana ni stage ya mwisho kabla ya mtu kuwa mchawi. Ni stage ya mwisho kabisa kabla ya mtu kuitwa mchawi. Wivu ni hatua ya mwisho. Haleluya. Yaani kabla hujaingia kwenye uchawi, stage hapa nyuma inaitwa wivu. Na wakati mwingine huwa tunasema mtu aliye na wivu ni mchawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema ni mchawi? Kwa sababu huyu mtu anasononeka mwenzake anapofanya jambo la maendeleo ambalo hili jambo wewe hujamsaidia hata kidogo. Wewe hujatumia muda wako hata kidogo kumsaidia. Lakini akishaanza kununua kiwanja, kujenga Ni kutafuta njia hii ummalize. Kinachofuata unatafuta namna gani umchafue, kwa sababu kile alichokifanya wewe hakijakufurahisha. Na hakijakufurahisha kwa sababu gani? Wivu. Mnaona ya kwamba mlikuwa mnakaa mtaa mmoja, kufumba na kufumbua, Mungu amembadilishia maisha. Huyu mtu alikuwa anakazana na bidii ya kufanya kazi, Mungu amembadilishia maisha. Ametoka kwenye nyumba ya kupanga anaenda kwenye nyumba aliyojenga mwenyewe. Asubuhi unaamka kwenda kwa mganga wa kienyeji kutaka kuloga ili asilale kwenye ile nyumba. Sikia nikwambie, loga ulogavyo, kasirika ukasirikavyo, kama Mungu ameamua kunibariki atanibariki tu. Kama Mungu ameamua kuniinua ataniinua tu. Kama Mungu ameamua kunitengeneza atanitengeneza tu, kwa sababu hatima ya maisha yangu iko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi mwa wanadamu. Kwa hiyo haijalishi wivu ulionao, unaweza ukaloga ukamaliza pesa zako, lakini uchawi huo usinikute mimi, kwa sababu aliyenibariki ni Jehova na wala sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi ndugu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Mtu mwenye wivu ni yule anayeona mwenzake ameanguka, alafu anasema yes, si tulisema. Anaita na matarumbeta kabisa, pe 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 pe. Anafurahia tatizo la mwenzake. Huyo ni mtu mwenye roho ya wivu. Mtoto wa mwenzio amefeli shule, wewe unapiga makofi. Kitu gani kinakufanya upige makofi? Ni wivu. Mtoto wa mwenzio amezalia nyumbani, wewe kwako ndio unapika pilau siku hiyo na kuku. Ni wivu. Wivu ni stage ya mwisho kabla ya mtu kuwa mchawi. Unafurahiaje anguko la mwenzio? Unafurahiaje anguko la rafiki yako? Kama sio uchawi tu. Roho Mtakatifu amekuja kutugonga mwaka huu. Hakuna injili za kushangilia. Hamna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika pointi moja ya kwamba watu wenye wivu ni watu wasiokuwa na matumaini kwa Mungu wao. Watu wenye wivu ni watu wasiokuwa na matumaini kwa Mungu wao. Kama unalo tumaini, unaelewa tu ya kuwa hata kama huyu safari hii amefanikiwa, zamu yangu na mimi ipo njiani, nipo kwenye foleni, nimepanga foleni. Kama huyu kanunua gari, mimi bado natembea kwa miguu, zamu yake imefika, lakini zamu yangu inakuja, kwa sababu neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima. Mlima gani? Hawatatikisika, wanakaa milele. Aliyetangulia kununua gari amelinunua kwa kipindi hicho ambacho Mungu amembariki. Oh, wakati mimi ninakuja kununua kwake litakuwa ni old model, la kwangu litakuwa ni new model. Haleluya! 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 Watu ambao wanamtumaini Mungu hawana wivu. Una wivu kwa sababu humjui unayemtumaini. Nimekaa mpaka leo sijaolewa. Yaani ile nyumba ya mama fulani watoto wake wanaolewa tu kila siku. Mimi sijaolewa mpaka leo. Watoto wangu wamekaa tu nyumbani, wanazalia tu nyumbani. Sikia mama, siku ipo nayo yaja ambayo utapiga vigelegele ndani ya nyumba yako. Unachotakiwa changia mwenzako harusi za watoto wake. Unachotakiwa nenda kapika pilau kwenye harusi za watoto wa mwenzako. Siku yako itafika na wewe watu watakuja nyumbani mwako kukupigia vigelegele.
Nyakati na majira. Ni Mungu wa nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona tu na ka element kawivu ndani, jua ya kwamba humjui unayemtumaini. Tukaenda mahali siku moja kuchapa injili. Haleluya. Si mnatujua wanawake huwa tunapenda kupendeza. Tumeenda kuchapa injili mahali. Siku ya kwanza unawacheki wenzako, wametokelezea. Siku ya pili, ni hatari. Siku ya tatu nilimshangaa sana Mungu ile siku. Ule wivu ulishindwa kujificha ndani. Huwa haujifichi. Ulishindwa kujificha ndani. Kwa hiyo wakati tumeshavaa sasa, tumetoka, tuko nje tunangojeana. Mpendwa mmoja akatoka, alipofika mlangoni, yani ile tu kuniona alijikuta amesema ah, alafu akarudi ndani. Nilishangaa sana na nilimshangaa sana Mungu. Nadhani Mungu alikuwa ananiambia hivi, Betty, huwa unahisi tu, sasa nataka nikuonyeshe kwamba huyu mtu ni wa namna gani. Alikosa raha yule mtu kabisa. Ni Bwana Yesu asifiwe. Ananena kwa lugha, anakemea pepo yanalipuka, lakini anamuonea tu mwenzake wivu kwa kupendeza. Wivu ni hatua ya mwisho kabla ya kuwa mchawi. Maana ukishanionea wivu hivyo, kifuatacho ni nini? Utaniua tu, utanichafua tu. Angalia sana watu wanaopaka wenzao matope, ni watu wenye roho za wivu, ni watu wenye roho za wivu. Wanapaka sana wenzao matope, wanajua kuwazushia sana wenzao, wanajua kutangaza sana habari za wenzao. Ni watu wenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna pointi moja nzuri sana utaifurahia. Nimesema hivi, watu wenye wivu siku zote ni watu wavivu. Watu wenye wivu siku zote ni watu wavivu. Hawataki kufanya kazi. Wenzao wanapofanya kazi wanafanikiwa, wao wanapiga midomo. Bwana Yesu asifiwe. Wenzao wakati wanahemea asubuhi mashambani, yeye amelala, anaamka saa 2 asubuhi. Mwenzako ameenda amelima, amevuna, anarudi na mahindi gunia 10, karanga gunia 50. Unaanza kumsema kwa sababu gani? Wewe ulishindwa kulima, wakati wenzako wanalima umelala, wenzako wanalima umekaa vibarazani. Umefika wakati wa mavuno, Mungu amewajalia, unaanza kupata wivu juu ya mwenzako. Watu wenye wivu ni watu walio wavivu sana. Watu wote wanaofanikiwa ni watu wenye bidii. Sasa siku zote watu wanaona wivu wanawaonea wivu watu waliofanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa kukaa nyumbani. Unatengeneza tu tabia ya wivu. Huwezi ukafanikiwa kwa kulala usingizi. Twende kwenye Biblia. Fungua kitabu cha Mithali. Haleluya. Yesu ni mzuri sana. Asubuhi tulikuwa na darasa zuri kweli la vijana hapa.
Fungua na mimi kitabu cha Mithali 19 mstari wa 15. 19:15. Alafu mwingine atakuwa anafungua Mithali 22:13. Mwingine atafungua Mithali 13:4. Alafu mwingine atafungua Mithali 10 mstari wa 4. Tunaanza Mithali 19:15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mtu mvivu itaona njaa. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Ukishajiona ni mtu wa kulalalala sana, wewe ni mvivu na roho ya wivu inakunyemelea. Fungua na mimi 22 mstari wa 13. Mtu mvivu husema, simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Sio uoga, ni mvivu. Wenzake wanadamka alfajiri kwenda kulangua samaki feli, yeye anakwambia hivi, nashindwa kutoka kwa sababu njiani kuna simba. Nani aliyekwambia kuna simba njiani? Wenzako wanaotembea kwenye hiyo njia hawajaona au simba? Twende 13 mstari wa 4. 13 mstari wa 4. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Kazi yako kutamani tu vya wenzio. Yaani natamani yule dada anavyohubiri, njoo uniulize. Kazi yake sio ndogo. Wakati wewe umelala, tunadua tu kuna Yesu. Wakati wewe umejifunika blanketi, unasema Bwana Yesu uko wapi? Unazunguka Yeriko, unateka nyara. Wakati wewe huko umelala, unakula chakula, wakati mwingine nimefunga na siku tatu, natamani unavyokula kuku. Sio kwamba sitamani, natamani, lakini nimefunga, natafuta upako, natafuta mafuta. Sasa wewe unaponiona ninahubiri Injili, unatamani kuwa kama mimi, lakini ukiangalia unafundishwa na haulifanyii kazi unalofundishwa, lakini bado unataka kuwa kama mimi. Nafsi ya mtu mvivu itaona njaa wakati wote, bali mtu mwenye bidii atanenepeshwa. Nikisha nenepa unaanza kujisikia vibaya. Kwa nini unajisikia vibaya? Kwa nini unajisikia vibaya? Ni wivu. Wako watu saizi wanatamani hata kujikatakata wanapomuona Betty amesimama, maana walijua ya kwamba Betty ndio mwisho wake umefika. Wako waliosema huyu mwanamke hatainuka tena, jeuri yake imeshaisha, jeuri yake ilikuwa kwa huyu mwanaume. Sasa toka mwanaume huyu aondoke, tutamuona. Wanakwambia kabisa tutamuona. Nimekwambia hivi, mtu mwenye wivu ni yule anayefurahia mwenzake anapopita kwenye tatizo. Betty ndio huyu hapa. Betty ndio huyu hapa amesimama mbele yako. Betty ndio huyu anachapa injili. Betty ndio huyu ananenepa, hata akifanya diet hapungui. Kwa sababu nafsi ya mtu mwenye haki itashibishwa, lakini nafsi ya mtu mvivu itaona njaa. Ukiwa na wivu unajikuta unakonda hata kama unakula.
Kwa sababu kila unachokula haushibi. Unamuanza tu jirani yako, kwa nini ananawiri? Kunawiri, tutanawiri kwa sababu ni mpango wa Mungu tunawiri. Kunenepa, tutanenepa kwa sababu ni mpango wa Mungu tunenepe. Na kwa nini tunanenepa? Kwa sababu tunajibidisha katika kazi. Twende na mimi Mithali 10 mstari wa 4. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Anasema hivi, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa nini? Pigia mstari bold kabisa. Afanyaye kazi kwa mkono wa ulegevu huwa maskini. Na siku zote maskini ndio humwonea wivu aliyefanikiwa. Matajiri wako very busy. Amwonea wivu nani? Muda wote yuko kufanya kazi. Tajiri hawezi kumwonea wivu mwenzie. Sijui kama mnanielewa watu wa Mpwapwa. Amesema hivi, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye hai, aliye na bidii unafanya nini? Utajirisha. Wivu ulionao unatokana na kitu kinaitwa uvivu. Wewe ni mvivu, umepindukia kiasi kwamba kinachokuja tu wakati wote ndani. Kwa nini? Kwa nini? Watu wenye wivu misemo yao siku zote, kwa nini? Kwa nini yule anyonyeshe mtoto? Kwa nini yule ampeleke mtoto wake international school? Kwa nini yule huduma yake ifanikiwe? Sasa nataka tuangalie watu waliokuwa na wivu kwenye Biblia, alafu na namna ambavyo walipata matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza ni Sauli. Utaenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 9. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 mpaka wa 9. Sauli alikuwa ni mfalme huko Israeli na alikuwa akipigana sana. Akatokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Goliath Mfilisti, ambaye alikuwa ni tishio kubwa kwao. Jeshi la Sauli halikuweza kupigana na Goliath. Akatokea mtoto mdogo, kijana mdogo anaitwa Daudi. Huwa nampenda Daudi kwa sababu ni mtoto mmoja ambaye nikimsoma kwenye Biblia namfurahia. Daudi yeye alipakwa mafuta, tena sio kwa kujipeleka. Alikuwa huko machungani kazini, anafanya kazi. Nimesema hivi, watu wanaofanya kazi ndio Mungu anawatajirisha. Yuko kuchunga kondoo za baba yake. Daudi akaitwa akapakwa mafuta ya kuwa mfalme wakati Sauli amemkosea Mungu. Kwa sababu Sauli alipewa agizo moja hakulifanya jinsi Mungu alivyotaka. Kwa hiyo Mungu akasema nitauondoa ufalme kwa Sauli, akaupeleka kwa Daudi. Daudi alipomiminiwa mafuta hakwenda kukalia kiti cha kifalme, akarudi kupiga mzigo, akarudi kufanya kazi. Kumbe kule anakorudi kufanya kazi Mungu anamtengenezea msuli. Nilihubiri mahali fulani nikasema Daudi wakati mafuta anarudi kule kuchunga kondoo, alikuwa anaenda kutengeneza CV atakayokuja kusema kwa Sauli. Kwa sababu alipokuja kwa Sauli, Sauli anamwambia wewe mtoto mdogo sana. Akasema usiniite mtoto mdogo. Usiniite mtoto mdogo. Alikuwa mtu mzima rohoni huyo. Huko Wanarudi town, maana walikuwa wanapigana huko porini, wanarudi mjini kama ilivyo kawaida ya wanawake, watunga mashairi, watunga nyimbo. Wale watu wanarudi, wanawake wakaanza, Sauli ameua elfu, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua watu elfu, Daudi ameua 10,000. Sauli akasema nasikia naota, nasikia naota. Yaani hawa wanawake wameshaanza kumsifia Daudi. Wanawake ni watu wazuri wa kuanzisha kasheshe. Tunaanzishaga kasheshe, tunawashaga moto tusioweza kuuzima. Moyo wa Sauli ukaingia wivu, ukaingia wivu. Akasema nitahakikisha nammaliza huyu kijana. Kwa nini aliingia wivu? Kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Daudi aliifanya ya kumuua Goliath, sio kitu kingine. Aliweza kumuua Goliath na akaanza kusifiwa. Kwa hiyo tuwe makini pia tunaposifia sifia sana watu. Oh. Usimsifie sana Pendo Nkone kwa mtu ambaye humjui kama ni mtu mzuri kwake au mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapotaja tu jina la Upendo Nkone ukamsifia mwanamke mzuri, anaimba vizuri, ana upako, ataanza kusema wewe unamjua au umesimuliwa? Niulize mimi nikupe habari za Upendo Nkone. Yaani hayo ndio mambo hayo ya watu. Hayo ndio mambo ya wanadamu. Tu kwa sababu yeye ni mwimbaji yuko under nini? Underground. Mnaelewa maana ya underground? Kuwa underground sio tusi. Yaani ili ufike juu lazima uanzie chini. Ili ufike juu. Sasa yeye ni mwimbaji ambaye bado yuko chini. Alafu akimwangalia Upendo ambavyo nyimbo zake zinapigwa kwenye TV, kwenye redio, usione wivu. Nenda kajifunze. Mtafute mwenzako, nenda kwa Upendo kumwambia Upendo nifundishe. Na mimi ndio bado mchanga, nawezaje kufika hapa juu? Nawezaje kufika hapa juu? Nenda katafute mbinu kwa Upendo. Shida iliyoko sasa hivi, badala sasa ya kumsifia mwenzako, unaanza kumpiga mawe. Mawe unayompiga yatakurudia mwenyewe. Kwa sababu huyu mtu amefanya kazi mpaka kufika alipofika. Amemtafuta Mungu usiku na mchana mpaka kufika alipofika. Kwa hiyo unapopiga yale mawe yanakurudia mwenyewe. Sauli alipokazana sasa kutaka kumuua Daudi, ona kasheshe aliyokutana nayo. Yaani sometimes Mungu alikuwa anampeleka tu Sauli kwa Daudi, Daudi anamuona. Daudi alikuwa ni kijana mwadilifu. Akasema siwezi kumtendea jambo hili Masihi wa Bwana. Hakuweza kumuua kwa sababu moyo wake ulikuwa ni mzuri, alikuwa hana wivu ndani. Lakini Sauli kwa ajili ya wivu alitafuta kumuua nani? Kumuua Daudi. Mtu wa pili ni Herode. Herode. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Mathayo sura ya 2 1 mpaka 17. Herode alikuwa ni mfalme, kiongozi mkubwa sana huko. Herode analetewa taarifa ya kwamba tumesikia mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Akasema, umesema nani? Amezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kuna mfalme zaidi yangu? Unaona Herode alichokifanya, akasema hivi, akawatuma mamajusi. Akasema nendeni mkachunguze sana, mkaulize sana habari za huyu mfalme Ni pekupeku wa habari za watu, ni wachunguzi wa habari za watu. Atataka kujua maisha ya mama Hawa yakoje, atataka kujua maisha ya baba fulani yakoje, kwa sababu tu wivu unamsumbua huko ndani. Herode akasema nenda kachunguze sana, kaulize sana habari zake, amezaliwa zaliwaje, yukoje, anafananaje, alafu mkishasikia njoo mrudi mnipe taarifa. Nakupa pole mtu mwenye wivu, kwa sababu hao unaowatuma hawatarudi kutoa taarifa, wataenda kutokea njia nyingine, kwa sababu wamejua roho ya wivu iliyoko ndani yako ya kutaka kuangamiza kilichozaliwa kwa mwenzako. Haturudi kukupa taarifa, haturudi kukupa taarifa. Eti mama Swebe, eti mama Swebe nasikia anajenga nyumba ya ghorofa. Sasa wewe kwa sababu uko karibu yake, nenda kamuombe, mwambie Bwana, twende site, twende site. Yaani kama vile anaenda kumsaidia, twende site. Alafu ukifika kule site, piga picha yeye asikuone. Alafu kaniambie kama kweli anajenga ghorofa au hajengi ghorofa. Sasa yule mtu kwa sababu anampenda Mama Swebe, ataenda kwa Mama Swebe, Mama Swebe atamuonyesha site yake. Yule mtu atapiga magoti, atamuombea Mama Swebe na kumwambia kwamba naomba Mungu akufanikishe. Hatarudisha tena taarifa kwa yule aliyekuwa anataka taarifa za Mama Swebe. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, usijisumbue kumwonea wivu mtu, kwa sababu huyo mtu anatunzwa na kulindwa na nguvu za Mungu. Mungu wangu. Usijisumbue kumwonea wivu mwenzako, kwa sababu hatima yake iko mikononi mwa Mungu. Amechorwa kwenye viganja vya mikono ya Bwana. Yeye ni mboni ya jicho la Mungu. Ndio maana nimesema watu mlio na wivu hamjui mnachokitumaini. Haleluya. Kuna mtu akanunua gari zuri, Mungu kambariki, gari ni la kwake, pesa ni za kwake. Mnanisikia? Gari ni la kwake, pesa ni za kwake. Ametoka na gari lake, anaenda nalo kazini. Amefika, amepaki gari yake kazini, anaendelea na kazi, hana moja wala mbili. Kumbe jirani yake wa mlango wa pili kuliona lile gari, moyo umepasuka. Kwa nini amenunua gari kama langu? Yeye ni nani anunue gari kama langu? Alafu huyo mtu akawa amenunua lile gari ni kama lake, lakini ni zuri zaidi kuliko la kwake. Akaumia moyoni, akasema nitamfanya nini mtu huyu? Akaenda akachukua simu, akaanza kutukana matusi, anamvua mpaka nguo yule mtu kwenye mitandao ya jamii, akitegemea ya kwamba yule mtu ataaibika, akitegemea ya kwamba yule mtu ataathirika. Yule mtu baada ya kupata matusi kwenye simu, alifunga siku hizi hali hanywi. Akamwambia Mungu, sijui kutukana, sijui lugha ya matusi, wala sijui namna ya kugombana, lakini ninakusihi Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Yule mwanamke akaungana na mume wake. Mume wake anamwambia, mbona umesononeka? Anasema, mume wangu, nimetukanwa. Sababu ya kutukanwa ni gari nililonunua. Mtu huyu niliyenunua gari anasema ya kwamba nimenunua gari kama la kwake. Kwa sababu gani? Ulinipa hela ya kununulia hilo gari? Magari yakiwekwa pale showroom ni ya kila mtu. Wakaingia kufunga siku tatu, linapelekwa tu jina lake madhabahuni. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, mtu yeyote anayekupitisha mahali pagumu usigombane naye. Mtu yeyote anayekuletea uchungu ndani ya moyo wako Siku ya tatu. Tunasemaga tatu ni nini? Ukamilifu. Huyu mtu katoka kaenda ofisini na gari lake. Kafika pale. Huyu mtu nadhani usiku wa kulala, kwa sababu alishaanza kupigia simu wafanyakazi wa yule mtu kwamba jamani, mbona simuelewi bosi, mbona hivi na hivi. Siku ya tatu imefika, hatulii, anaingia ndani anatoka, anaingia ndani anatoka. Baada ya kuona moto umekuwa mkali, akasema samahani, na maongezi na wewe, na maongezi na wewe. Anaongea midomo inamcheza. Akamwambia karibu. Akasema naomba tuongelee huko ofisini kwangu. Akamfuata ofisini kwake. Akasema mimi nimekuja kuomba msamaha. Kwa lipi? Najisikia tu vibaya, naona kama vile hunisalimii. Lini sijakusalimia? Naona kama vile moyo wako hauna amani na mimi. Nini? Kwa nini nisiwe na amani na wewe? Unajua kuna maneno nilisikia, maneno 1 2 3, nikasema oh, ulisikia maneno? Ndio nilisikia. Okay. Kwa hiyo yule mtu akasema kamuite yule mtu alikwambia maneno. Alafu alikuwepo na dada yake, akamwambia muite na dada yako, siwezi kuzungumza na wewe. Yule mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akasema hujanitukana mimi, ulikuwa ukimtukana Mungu. Hujanivua nguo mimi, ulikuwa ukimvua nguo Mungu. Umeona vitu ulivyo. Akasema hapana, nilikuwa sikusemi wewe, nilikuwa sikusemi. Anatetemeka. Nikawaita ndugu zake, nikasema hebu ongea na hawa watu usikilize kesi yao. Yule binti alichokifanya, alipiga magoti, nimekosa. Anatetemeka, alikonda, alikonda. Yaani ndani ya hizo siku tatu amekonda. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Umekosa ni kitu gani? Kwa kweli nimekosa, naomba unisamehe. Ndugu zake wakamwambia usifanye kitu kama hicho tena. Badala ya yale matusi zikageuka zawadi zilizokuwa hazina stop. Mtoto wa yule mtumishi akipita pale ofisini, njoo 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 njoo, chagua viatu unavyotaka, chagua. Alivaa yule mtumishi, alivaa chochote anachotaka kuvaa. Alikatiwa na tiketi ya ndege kwenda kuchapa Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimuonee wivu mtu usiyemjua. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Unaweza ukaenda kuloga kwa ajili ya kumwonea wivu mtu, ule uchawi ukakuua wewe, ule uchawi ukakumaliza wewe. Kuna watu wa ajabu sana duniani. Huu mfano huwa siachi kuutoa. Baada ya mume wangu kufariki, watu wakaamua kuniinukia kisa mali. Jaribu la kwanza, wakatuma njiwa ndani, njiwa mweupe amepakwa damu. Mbaya zaidi, yule njiwa akaingia siku ambayo yani walokole wamejaa mle ndani, wamekuja kumfariji Beti. Kwa hiyo alishughulikiwa njiwa ipasavyo, alishughulikiwa njiwa ipasavyo. Baadaye akachinjwa, akachomwa, akawekwa ndimu, akaliwa. Mtu aliyeokoka halogeki. Usimwonee wivu mtu aliyeokoka anayemtumaini Mungu. Walipoona hiyo limeshindikana, ishu ni wivu tu. Kwa nini hivi vyote amiliki yeye? Kwa nini amiliki yeye? Wakaenda kuweka tunguli kubwa kwenye kaburi la mume wangu. Na si unajua hawa waga wana darubini, wanajua tu kwamba Huyu fulani ataenda. Kwa hiyo siku hiyo nimeenda, ilikuwa ni siku mume wangu anafikisha mwaka mmoja. Nikasema hebu ngoja kwanza nikapambe maua, tamzigo uko pale, nanyanyua kitu kimeenda ndani, maana kilichimbiwa chini. Nilichokuwa nakiona juu ilikuwa tu ni nguo. Nasema nivute nguo, kitu kimeenda chini. Kabidi kuchukua jembe kukwangua ili kuitoa. Lilikuwa ni zindiko moja kubwa, kwa sababu lilikuwa ni papai, kama mnayajua mapapai yale makubwa, ila limefungwa vifundo vya kila namna. Nini? Wivu. Tumalize huyu ili tuchukue mali zake. Mali tunaziacha hapa duniani, hata ukinimaliza mimi na wewe utakufa, utaziacha hizo mali. Likachukuliwa lile dude bwana, tukaenda nyumbani tukalishughulikia, tukaomba na sisi tukafanya mazindiko ya kwetu. Alafu baadaye nikamwambia mtumishi niliyekuwa naye, naomba mimi nifungue hiki kitu. Akasema acha tu tukizike. Nikasema no, lazima nione huko ndani kuna nini. Baada ya kufungua vifundo vyote, unajua unavyofungua na wewe unatamka maneno. Wakati anafunga na yeye alikuwa anatamka maneno. Wakati nafungua na mimi natamka maneno. Sikia nikwambie, mtu uliye na wivu huwezi ukashindana na mlokole hata siku moja. Mungu aliyeko na ni mkuu sana. Kwa hiyo wakati nafungua nasema, wewe uliyefanya hili zindiko, kwa kadri ambavyo ulilifunga ndivyo ninavyojifungua mimi na uzao wangu, ndivyo ninavyofungua familia yangu. Nikafungua nikamaliza. Kumaliza papai kubwa, tukasema hili sasa litakuwa tunda, maana lilikuwa limeanza kuiva. Kuliangalia vizuri, kumbe limepasuliwa hivi katikati. Kulipasua, ndani kuna mayai haya na watoto hawa. Yale mayai yameandikwa ile lugha ile, asikiaye na afahamu, yameandikwa ile lugha. Alafu na karatasi limeandikwa ile lugha, likavilingishwa likatumbukizwa humo. Kwa hiyo baada ya kupasua tukasema, kumbe hiki ni kitu chepesi sana. Tukafanya mazindiko ya kwetu, tukamwagia damu ya Yesu, tukafukua ardhi, tukafukia ule uchafu. Nadhani kilikuwa ni kitu kibaya sana. Kuamka asubuhi, mbwa wametoa kama kilivyo. Mbwa huwa hapatani na uchawi hata kidogo. Mbwa amelitoa kama lilivyo, ameliweka pembeni. Tukasema kazi ni ndogo, tukalitupe. Lilipopita gari la takataka tukatupa. Kukaa ndani ya siku 4, zindiko limeshindikana. Napigiwa simu, hello mama, mimi naitwa Sheikh Mustafa nani, nakupigia simu kutoka Tanga. Sikia mama. Kabla hajaendelea nikakata simu. Nikasema hawa ni matapeli wa mjini, anataka kunitapeli. Nikakata simu nikaendelea na mambo yangu. Baadaye nachukua simu nimpigie mtu, nakuta ujumbe, mama unajifanya mjanja, wewe unaweza ukanidharau mimi, unajua hilo papai maana ya hilo zindiko ni kitu gani? Unajua ya kwamba damu ya mtu imemwagika. Nikasema kumbe hivi vitu ni halisi. Kwa hiyo yale waliokuwa yamekusudia hayakuwezekana rohoni, wanakuja mwilini. Nikapiga na mimi simu kwa viongozi wangu, watangulizi wangu, nikasema halo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, namjua mama Nyisaki? Akasema usijibu, niachie nijibu mimi hiyo message. Akachukua simu akajibu message, alafu akaiforward, alafu akasema hiyo message imeshaombewa, forward kama ilivyo. Tunalindwa na nguvu za Mungu Bwana. Haijalishi unatuloga kiasi gani, tunatunzwa na nguvu za Mungu.
I say, Mama Nyisaki huwa ni mama mshali kwa adui. Ni mama mshali kwa shetani. Yaani akisimamaga hata shetani huwa anajua kwamba amesimama. Ile message haikuwahi kujibiwa mpaka leo ninavyokuambia. Haikuwahi kujibiwa mpaka leo ninavyokuambia, na tuko salama, tunatembea, tunaishi, maisha yanaendelea, watoto ni wazima kwa sababu tunatunzwa na kulindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Herode alituma watu wapelelezi wakapeleleze kuzaliwa kwa Yesu ili aweze kumuua. Yesu akamwambia, wewe Herode hujanijua wewe. Mimi ndio niliyekuweka kuwa mfalme. Mimi ndio niliyekuweka kuwa mfalme. Ninaweza nikakugeuza kufumba na kufumbua. Mungu akamwambia Yusufu, chukua mtoto wako nenda naye Misri, kwa sababu anayetaka kumuua mtoto, Herode anataka kumuua mtoto. Wakati Herode anapanga mipango ya kuua watoto wa kiume, Yesu siku nyingi hayupo mjini. Yesu siku nyingi hayuko town. Imepangwa mipango mingi ya kukumaliza. Nakwambia hautamalizwa kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yako. Imepangwa mipango mingi ya kukuteketeza. Nakwambia hutateketezwa kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yako. Wakati wanapanga hiyo mipango, Bwana Yesu anakwambia geuka njia, usirudi njia uliyopita. Chapa mwendo, nenda mbele, kwa sababu wanaokutafuta wanataka kuja kukumaliza. Haleluya, haleluya. Nakupa pole mtu uliye na roho ya wivu, kwa sababu wivu ulionao utakumaliza mwenyewe. Walio na wivu hawafanikiwi. Walio na wivu hawafanikiwi. Mungu akupe nini wakati una wivu? Akupe ili iweje wakati una wivu? Walio na wivu hata kupendeza hawapendezagi, hata mafuta huwa yakolei usoni. Moyo umekunjika kiasi hiki. Wakati unamwonea wivu mwenzako, ndio Mungu anamuinua kumpeleka ngazi nyingine. Hayo ndio majibu ya Mungu. Unapoonewa wivu, Mungu anakupeleka tena ngazi nyingine, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako. Na nataka niwaambie watu wa Mungu, usicheze na neema ya mtu. Usicheze na neema ya mtu. Usicheze na neema ya mtu. Mtu mwenye neema hapingwi, hazuiliki, hana mipaka, kwa sababu neema ni upendeleo wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe amempendelea huyu mtu. Kwa hiyo usicheze na mtu mwenye neema kwenye maisha. Tutaona hii huduma yake itafika wapi. Hii sio huduma ya kwangu. Oh, hii sio kazi ya kwangu. Mimi nimeajiriwa, ninalipwa mshahara, mwenye kazi yupo. Wewe wakati unapingana na huduma ya uwezo wa mwanamke, Yesu anasema wewe nitakufundisha wewe. Anasema nitakufundisha wewe. Wivu mpaka kwenye huduma. Mpaka kwenye huduma wivu. Tumeokoka tunaoneana wivu. Mwenzako akiimba akienda kupewa hela, wivu. Mwenzako akihubiri watu wakifunguliwa, wivu. Inakusaidia nini? Paka matope huduma ya mwenzio. Huduma ni za Mungu, watu wa Mungu. Huduma ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeajiriwa tu, na aliyeniajiri ni mwaminifu kweli. Hata kubali niangamie, hata kubali niaibike. Kwa nini unaona wivu mwenzako anavyochanua? Kwa nini unaona wivu mwenzako anavyostawi? Barikiwe mtu wa Mungu. Kwa nini unaona wivu? Utakonda wewe. Walio na wivu wanapata sana vidonda vya tumbo. Hamjanisikia vizuri. Wanapata pressure. Maana alitegemea kwamba Betty atakuwa anaendesha gari lile lile, mara Betty kaleta new model. Oh, akiliona tu moyo wake unapasuka pa. Waswahili wanakuambia usiyempenda kaja. Usiyempenda kaja. Ameingia town na hajaja tu kimchezo mchezo, amekuja yuko kamili. Haleluya!
Wivu. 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 Nasema wivu. Kataa roho ya wivu kwa jina la Yesu. Unakasirika mwenzako anavyopandishwa cheo kazini. Ulikuwepo anaposoma. Wewe ndio ulikuwa unamsaidia kusoma. Amesoma, amepandishwa cheo kwa ajili ya elimu yake, na neema ya Mungu ikiwa juu yake. Nani wewe unayemzuia kwamba asipandishwe cheo? Vyeo tutapandishwa, mishahara tutapata, maisha mazuri tutayaishi, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, kwa sababu Mungu anatutetea, kwa sababu Mungu anatupigania. Haleluya! Waaibike na kufedheheshwa wanaoitafuta nafsi yako, warudishwe nyuma, wawe kama makapi mbele ya upepo. Haleluya! Haleluya!
Shetani usifanye mchezo. Napumua kwa ajili ya hii kazi. Napumua, naishi kwa ajili ya hii kazi. Yamkini ningekuwa nimezikwa miaka mingi sana. Nimeachwa hai kwa ajili ya hii kazi. Aibu ni aibu. Baada ya kumfanyia figisu figisu Yusufu, kama unavyofanyiwa figisu figisu na ndugu zako, eti tu kwa sababu Mungu amekubariki, wakasema huyu tumuue. Roho ya wivu siku zote huwa inawaza mauaji, inawaza kuua, inawaza kumaliza, inawaza kuangamiza. Tumuue Yusufu. Kaka yake akasema no, kumuua Yusufu mdogo wangu hamumuui, hamumuui, labda mumuuze. Afadhali nisikie kwamba ameenda utumwani kuliko kuua. Wateule wa Bwana tunatunzwa na nguvu za Mungu. Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Yusufu. Hakuuzwa, hakupelekwa utumwani, hakuuliwa. Alichimbiwa shimo akatupwa huko. Akafanyaje? Akauzwa. Wale wanaokuuza ndio wanaokusogeza kwenye muujiza wako. Sema amina. Sema amina. Wale wanaokuuza ndio wanakusogeza kwenye muujiza wako. Haleluya. Hawakujua ya kwamba wanamsogeza Yusufu kwenye muujiza wake wa kuwa mfalme kule kwa Potifa. Hujanisikia? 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 Wale wanaokutupa, wanaokuuza, wanakusogeza kwenye muujiza. Wanakusogeza kwenye muujiza. Yesu ana akili, Mungu ana akili sana. Wakati mwingine anaona unakawia kwenda, anawaleta wasababishaji wa kukupeleka, kukukaribisha kwenye muujiza wako. Oh, usiwachukie hawa wanaokusema vibaya, wanakusogeza kwenye muujiza wako. Usiwachukie wanaokutangaza, wanakusogeza kwenye muujiza wako, wanakubadilishia jina, wanakutengenezea jina, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Eti tukauze kaka toto, tukauze. Hawaelewi ndio anakwenda kuwa mmiliki, anakwenda kuwa mtawala. Sikia, nakuletea tangazo jioni ya leo. Wale waliokuuza watakuja kusujudia chini ya miguu yako. Wale waliokutukana watakuja kusujudu chini ya miguu yako. Wale waliokukandamiza watakuja kusujudu chini ya miguu yako. Wale waliokufanya vibaya watakuja kusujudu chini ya miguu yako. Maana wewe utakuwa ni juu kuliko yao. Haleluya. Haleluya. Usipigane